Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku hii ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha leo, na kipindi chetu cha leo kina somo linalosema tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Mpendwa, kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba sio kila vita unayoipitia imelenga kukuangamiza na kukuua au kuachilia uharibifu wa moja kwa moja kwenye maisha yako. Kuna baraka ambayo imebebwa na vita ambayo unaipitia, na baraka ya namna hiyo ili uione ni lazima utafute kuiona, kwa sababu mara nyingi tunapopita kwenye vita, vita huwa vinakuwa vigumu na vizito sana kiasi kwamba ni ngumu sana kuona kwa urahisi baraka ambayo imebebwa na vita yako. Lakini ukweli ni kwamba kuna baraka ambayo imebebwa na kila vita unayoipitia. Kila vita unayoipitia ina baraka fulani ambayo imebeba ndani yake. Ina baraka fulani ambayo imebeba ndani yake. Inaweza ikawa ni vita ya mbali au vita ya karibu. Inaweza ikawa ni vita unayoifahamu au vita usiyoifahamu. Lakini ni muhimu tu ufahamu kwamba kila vita unayoipitia imebeba baraka fulani ndani yake ambayo ni muhimu sana uone baraka hiyo iliyobebwa na vita yako, ili usije ukakata tamaa katikati ya vita yako. Ni muhimu sana. Na kuona baraka iliyobebwa na vita yako inahitaji umakini na inahitaji kufuatilia kwa ukaribu sana, ndipo unaweza kuona baraka ambayo imebebwa na vita yako. Ukifuatilia habari za kijana mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mpaka Mwanzo sura ya 45, utakutana na habari za kijana mmoja anaitwa Yusufu. Na Biblia inasema kwamba ndugu zake walimpiga vita sana kwa sababu ya ukubwa wa maono aliyokuwa nayo, ukubwa wa ndoto aliyokuwa nayo. Kwa sababu vita yoyote anayopitia mtu anapitia kwa sababu ya ukubwa wa baraka, ukubwa wa maono na ukubwa wa vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Kwa hiyo Yusufu naye alikuwa na ndoto kubwa, alikuwa na maono makubwa. Kwa hiyo akawa anapita kwenye vita kutoka kwa ndugu zake, maana ndugu zake walifahamu aina ya maono aliyonayo na ndoto alizonazo. Kwa hiyo ndugu zake wakawa wanampiga vita, wakajipanga kumuua, lakini baadaye wakashauriana wakasema, tusimuue, bora tumtumbukize kwenye shimo afe mwenyewe. Lakini baadaye wakaona pia hiyo sio njia nzuri, wakaamua kumuuza Yusufu ili aende Misri. Na Yusufu akanunuliwa akaenda Misri. Na alivyonunuliwa akaenda Misri, ndugu zake walijua kwamba wameua kabisa ndoto zake na maono yake. Kumbe kumuuza kwao na ili apelekwe Misri, hawakujua kwamba wamemsogeza Yusufu karibu na mlango uliobeba muujiza wake. Wamemsogeza Yusufu karibu na mlango uliobeba mafanikio yake. Kwa ndugu zake waliinua vita wakijua kwamba kwa hiyo vita ndio mwisho wa ndoto za Yusufu, ndio mwisho wa maono ya Yusufu, ndio mwisho wa vile anavyoviona Yusufu. Lakini kumbe kupitia hiyo vita ambayo Yusufu alikuwa anaipitia, inawezekana naye pia aliona, kwa nini ndugu zangu wanifanyie hivi? Alijikuta anapata shida, anapata changamoto nyingi, lakini kumbe vita ile ilikuwa imebeba baraka ya kumsogeza Yusufu karibu na mlango uliobeba muujiza wake. Kwa kumbe kuna vita ambayo unaweza ukaipitia, mpendwa mtazamaji wangu. Kumbe hiyo vita imelenga kukusogeza karibu na mlango uliobeba muujiza wako. Sikia nikuambie, kuna watu wamepitia vita kazini, wakasingiziwa, wakafukuzwa kazi. Walivyofukuzwa kazi waliumia sana, wakajua ndio mwisho wa maisha, na baada ya kuondolewa kazini wakapata mawazo ya kuanzisha miradi mipya, wakapata mawazo ya kufungua biashara zao, na leo wana biashara zao na biashara zao zimekuwa kubwa sana, wana miradi yao na miradi yao imekuwa mikubwa sana. Lakini kilichowasukuma kuanzisha ni vita ambayo waliipitia kazini. Kwa kumbe hiyo vita waliopitia kazini ilibeba baraka ya kuwasaidia wao kuanza biashara, kuanza miradi mipya. Kwa ni mlango wa muujiza wao. Kuna wengine wamepitia vita kazini, wakahamishwa wizara, wakahamishwa mikoa, na baada ya kuhamishwa, mwanzo walikuwa wanalalamika wakijua kwamba ndio mwisho wa maisha yao, ndio mwisho wa mafanikio yao, ndio mwisho wa furaha na amani kwenye maisha yao. Kumbe huko walikopelekwa ndio penye mlango wa miujiza yao, ndio penye mlango wa miujiza yao. Kwa hiyo usifikiri kwamba kila vita unayoipitia imekuja kwa lengo la kukuangamiza au kukuharibia au kuvuruga mfumo mzima wa maisha yako. Tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Tafuta kuona baraka iliyobebwa na magumu unayoyapitia. Sikia nikwambie mpendwa, kuna wengine walipitia vita sana kwenye mahusiano kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kila mahusiano wanayoyaanzisha yanavunjika, kila mahusiano wanayoyaanzisha yanaharibika. Wakajua kwamba ndio mwisho na hawatakaa waolewe au hawatakaa waoe. Lakini kumbe vita walivyovipitia na mahusiano yale yakavunjika, baadaye wakaja wakapata watu ambao ni sahihi zaidi, na wakagundua kwamba kweli ningeolewa na fulani au ningemuoa fulani, inawezekana maisha yangu leo yasingekuwa hivi. Kumbe ile vita ilikuja namna ile, yeye aliona kama ni mbaya, lakini ile vita ililenga kumtengeneza au ilibeba baraka ya kumsaidia yeye kupata mtu ambaye ni sahihi zaidi kwake. Sikia nikwambie, kuna vita vingine vinakuja, na hivyo vita vinavyokuja vinalenga kukutenganisha, kukuepusha na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, ili upate watu ambao ni sahihi na waliokusudiwa kukusaidia kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Kwa usifikiri kila vita imekuja kukutenga na rafiki zako au na ndugu zako au na watu wako wa muhimu. Vita vingine vimekuja vinakutenganisha nao kwa sababu sio watu sahihi, na Mungu anajua kabisa kwamba sio watu sahihi, ili Mungu akupe watu sahihi watakaokusaidia kufika mbali zaidi, kufika pale ambapo unatarajia, kufika pale ambapo unatamani kufika. Sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, kuna mtu mwingine anapitia vita, lakini kumbe hiyo vita imebeba baraka ya kumwandaa huyo mtu kwa ajili ya msimu mpya au hatua mpya ya kimafanikio iliyoko mbele yake. Kumbuka, baraka yoyote huwa inapokuja au inapotakiwa kuja kwenye maisha ya mtu, huwa inakuja na vita ya aina yake, huwa inakuja na vita ya aina yake. Na kwa sababu inakuja na vita ya aina yake, kuna vita ambayo unaweza ukawa unaipitia, unajikuta unaumia, unajikuta unapata wakati mgumu, unajikuta unateseka, lakini kumbe hiyo vita inakuandaa kwa ajili ya msimu mpya ambao uko mbele yako, au unakuandaa kwa ajili ya hatua mpya ambayo iko mbele yako. Mimi nakuambia usikate tamaa. Unapopita kwenye vita yoyote, usivunjike moyo, tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Kuna mtu mwingine yuko kwenye nyumba za kupanga, na alivyokuwa kwenye nyumba za kupanga amepigwa vita sana, amepigwa vita sana na mwenye nyumba, anasemewa maneno magumu, anapangiwa shughuli ambazo hata hazimuhusu, anapitia changamoto nzito kweli kweli. Lakini kumbe hizo changamoto zililenga kumsukuma yeye kupata msukumo wa kujenga nyumba yake na kwenda kuishi kwake. Na kuna watu wameenda kuishi kwenye nyumba zao na wameanza kuishi kwenye nyumba zao kwa sababu ya vita waliopitia kwenye nyumba za kupanga. Kwa isikusumbue kwa sababu ya vita unayoipitia. Kikubwa mshike Mungu, kikubwa mng'ang'anie Mungu, kwa sababu inakuandaa, vita hiyo inakuandaa kwa ajili ya hatua mpya na kwa ajili ya msimu mpya ulioko mbele yako. Lakini pia kuna vita ambayo unaweza ukawa unaipitia, ni vita ngumu, ni vita nzito, lakini kumbe imebeba baraka ya kukutambulisha zaidi, ya kukutambulisha zaidi. Kuna watu ambao Mungu amewatambulisha zaidi kupitia vita ambavyo wamevipitia kazini, kupitia vita ambavyo wamevipitia kwenye ndoa, kupitia vita ambavyo wamevipitia kwenye biashara, kupitia vita ambavyo wamevipitia kwenye miradi ambayo wameanzisha. Wameanzisha miradi wakapata vita, wameanzisha biashara wakapata vita. Lakini kumbe Mungu alikusudia kuwatambulisha zaidi kupitia hiyo changamoto au vita au magumu ambayo ameyapitia kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye mradi ambao ameuanzisha. Na baada ya yeye kupita kwenye vita ya namna hiyo, amejikuta ametambulishwa zaidi na Mungu amemheshimisha zaidi. Kikubwa, unapokuwa kwenye vita au unapokuwa kwenye magumu yoyote, tafuta kujua kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza au ni kitu gani ambacho unajifunza kwa sababu ya hiyo vita ambayo unaipitia. Lakini pia kuna watu ambao wamepitia vita, kumbe hiyo vita imebeba baraka ya kuwasaidia wao kuimarisha uhusiano wao na Mungu aliye hai, kuwasaidia wao kuimarisha uhusiano wao na Mungu aliye hai. Kwa sababu kuna vita, watu wengine wamepitia vita, na baada ya kupitia vita ambavyo ni vigumu na ni vizito, wakajikuta kuanzia wakati huo wamekuwa watu wa ibada, wamekuwa watu wa kufunga, wamekuwa watu wa kutoa sadaka, wamekuwa watu wa kumtafuta Mungu kwa mioyo yao yote. Kwa kuna vita ambavyo unaweza ukajikuta unapitia na ni vita vigumu, ni vita vizito. Kumbe Mungu amekusudia tu upite kwenye hiyo vita ili umtafute zaidi, ili uwe karibu na yeye zaidi. Wewe mwenyewe ni shahidi, ni shahidi ninavyozungumza hapa kwamba kuna wakati ulipita kwenye vita nzito ukajikuta kuna watumishi unawatafuta ambao hukuwahi kufikiri kuwatafuta. Kuna wakati ulipita kwenye vita nzito ukaingia kwenye maombi ya kufunga na ulikuwa hujawahi kufunga. Kuna wakati umepita kwenye vita nzito ukapata msukumo wa kutoa sadaka na haujawahi kutoa sadaka kubwa namna hiyo, lakini kwa sababu ya hiyo vita ambayo umeipitia umejikuta umetoa sadaka, umejikuta umefunga, umejikuta umekuwa mwombaji zaidi, umejikuta umekuwa karibu na Mungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu sio kila vita imekuja kwa ajili ya kuangamiza. Vita vingine vinakuja ili vikusogeze karibu zaidi na Mungu wako, ili vikuweke karibu zaidi na Mungu wako. Kwa hiyo usikate tamaa vita yoyote inapokuja mbele yako. Jifunze kumng'ang'ania Mungu na kumshika Mungu, kwa sababu vita si vyetu, vita ni vya Bwana, vita ni vya Mungu. Na kwa sababu vita ni vya Mungu, mshike Mungu na yeye Mungu atakuvusha kwenye vita yako. Mimi sijui leo ninavyozungumza nawe, unaponisikiliza unapitia vita kwenye eneo gani au unapitia vita ya aina gani? Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, utavuka, utavuka. Kikubwa, tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Tafuta kuona baraka iliyobebwa na vita yako. Ukiona hiyo baraka itakuwezesha kustahimili na kuvumilia, na utavuka na utaendelea mbele tena. Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Karibu kuendelea kufuatilia vipindi vingine ambavyo tunavirusha. Mungu akubariki sana. Karibu kusubscribe kwenye channel yetu na kushare na wengine. Asante sana. Amen.